Na kwenye biashara, mtazamaji, wataalam kutoka Kenya na wafanyikazi wengine walio na ujuzi sasa hawatahitajika kutimiza masharti magumu ya ajira ili kupata nafasi za kazi nchini Ujerumani. Hii ni baada ya Rais William Ruto kutia saini makubaliano ya uhamiaji wa wafanyikazi baina ya Kenya na Ujerumani huko Berlin leo. Rais Ruto pia aliongoza shughuli ya kutia saini mkataba wa maelewano wa mradi wa majaribio wa ajira ughaibuni kati ya wakala wa kushughulikia ajira ughaibuni, Wizara ya Mashauri ya Kigeni ya Kenya na Chama ya wafanyabiashara wa Hamburg. Regina Manyara anatuarifu kutoka Berlin.
Kutoweza kujaza nafasi zilizowachwa na wataalam kutoka nyumbani kumezua hatari kubwa kwa ukuaji wa uchumi nchini Ujerumani na nchi zingine za Ulaya. Maelewano kati ya wakala wa kushughulikia ajira ughaibuni, Wizara ya Mashauri ya Kigeni ya Kenya na chama cha wafanyabiashara wa Hamburg hutumia teknolojia kusaidia kutatua changamoto ambazo kwa kawaida ukabili wahamaji wa halisi, ikiwa ni pamoja na changamoto za utangamano.
As an administration, Kenya is continuously becoming, as has been said ably, the Silicon Savannah, where technology and innovation and creativity is central to our development. You may want to remember that it is Kenya that introduced the mobile money transfer.
Wakati huo huo, wataalam katika sekta ya teknolojia ya habari na mawasiliano wanatoa wito wa ubunifu wa programu asili za kidijitali ili kutatua changamoto zinazotokana na teknolojia hiyo barani Afrika. Waziri wa Habari, Mawasiliano na Uchumi Dijitali Margaret Ndung'u ametoa wito wa ushirikiano ili kuepusha tofauti iliyopo katika utumiaji wa mfumo wa dijitali hapa nchini. Ndung'u alisema ipo haja ya kuboresha miundombinu ya kidijitali ili kuwa na muunganisho wa kutegemewa wa internet, kupunguza gharama ya utumiaji na kuongeza fursa za kidijitali kufanikisha matumizi ya mtandao barani humo.
We have only a very small population of households which are covered, if you compare it with the people who have, for example, electricity. So our objective is to have every home and every office and every institution that is connected to power grid to have also internet connectivity.
Hatimaye maandalizi ya tamasha la bahari la Afrika Mashariki linalotarajiwa kufanyika mwezi ujao mjini Mombasa yamekamilika. Mwenyekiti wa halmashauri ya kusimamia uchukuzi wa baharini hapa nchini Khamis Mwaguya amesema hafla hii utaonyesha umuhimu wa kiuchumi wa bahari ya Hindi kwa jamii za pwani.
We are all aware that Mombasa and other coastal cities along the East African coast were born out of this Indian Ocean trade and travel and expeditions. So we want to recognize that and celebrate it, but also discuss the next phase of development of our waterfronts.
Felix Kivu, Darubini.